Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo salama mpaka siku ya leo. Vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama session yetu ya leo kwa ajili ya mchezo wetu wa hapo kesho na Prison. Umuhimu wa mchezo unajulikana kwamba nini malengo yetu na nini ambacho tumekitarajia kwenye msimu huu mpaka sasa hivi kwa kumaliza katika nafasi gani, lakini vile vile tunaingia kwa tahadhari kubwa kuwaheshimu Prison katika nafasi waliopo, na wao tunajua nini wanachokihitaji. Kwa hiyo tunategemea kwamba mchezo utakuwa mgumu na mchezo utakuwa mzuri wenye ushindani. Yote kwa yote tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuchukua pointi tatu. Kama sisi kama Azam FC na technical bench na wachezaji kwa ujumla, hatusemi kwamba tunacheza mechi rahisi, na ili tupate pointi tatu lazima tukapambane. Tunatafuta, mwisho wa siku sisi tulikuwa bora zaidi tukapata pointi tatu. Tunaingia katika mchezo huu kwa staili ile ile, tunamheshimu mpinzani kwa kupambana naye ili kupata pointi tatu.
Asante kwa majibu. Karibu kwa swali la pili. Karibu. Yes.
Mwalimu, mimi ni Dizo Piki kutoka gazeti la Sport Extra. Mchezo wa mzunguko wa kwanza mlipokutana na Prison uwanja wa Nelson Mandela, mlipiga mpira mkubwa sana na mkaweza kufunga mabao 4 huku Ajibu akiwa ni super sub. Kuelekea mchezo wa kesho, mnakutana tena na hao Prison ambao wao wanapambana kujitoa kwenye nafasi hizo za chini kuto kushuka daraja. Unadhani kutakuwa kuna utofauti upi wa kimbinu kuelekea kwenye mchezo huu?
Utofauti mkubwa utakuwepo pale tulikuwa tunacheza mechi kipindi kile, kila mtu ana uhakika wa mechi za mbele ni nyingi. Kwa hiyo tulipata pointi away, kweli tulicheza vizuri, tulikuwepo bora, tukawafunga Prison goli 4, lakini hatuwezi kuchukulia ile tumemfunga Prison goli 4 na tukamwekea urahisi katika mchezo huu. Hatuwezi hata kufanya kitu hiko hata siku moja. Na ndio maana tumefanya mazoezi tokea tulipomaliza mechi na Mbeya Kwanza kwa kuikabili Prison. Kwa hiyo yote kwa yote nasema kwamba tunaingia kupambana kwa ajili ya pointi tatu.
Asante mwalimu, nikaribishe swali la tatu.
Kocha, wadau wengi wa soka kutaka kujua IBRAHIM AJIBU Migomba Kagabla ni injury ama nini ambacho kinamsumbua, maana haonekani pia uwanjani.
Kitu kikubwa kwanza kwenye mpira kuna mambo mengi sana. Unaweza kumchezaji kama hivyo unavyosema akaumia mazoezini au mchezaji akawa na matatizo ya kifamilia. Hapo nyuma alipata kidogo matatizo, lakini hapa tulipofanya naye mazoezi yuko vizuri kabisa, na nadhani wapenzi wanaompenda Ajibu watamuona katika mchezo huu.
Bonus question. Yes, karibu.
Kocha, mchezo wa kesho unaenda kucheza na Tanzania Prison ambao mlipata ushindi katika mechi iliyopita, na ukiangalia jana mpinzani ambaye anakufuata kwa pointi jana ameweza kupoteza mechi yake, na endapo wewe utashinda kesho kutakuwa na gap la pointi 6 kwa yule ambaye atakufuatia. Hiyo inawapa morali kiasi gani kuweza kushinda mechi ya kesho?
Kwanza toka mwanzo tulivyokuwa tunacheza tulikuwa na malengo katika nafasi fulani ambayo nafasi yetu tulikuwa na sisi tuwe kule juu top, nafasi ya kwanza, ya pili zilikuwa ni nafasi muhimu kweli kwetu, lakini malengo yetu hayakuwa hapo, na tukasema sisi kila mwaka tunashiriki mashindano ya kimataifa na target yetu kwa mashindano ya kimataifa. Lakini yote kwa yote tulikuwa tumwangalie Namungo wala tumwangalie Geita wala tumwangalie Coast wala nani. Tunaangalia sisi kama sisi Azam FC tumejipanga vipi ili kuwakabili wapinzani wetu ambao walikuwepo, kwa sababu ukitoa mechi hiyo tunaenda kucheza Dodoma, mechi ngumu vile vile, tunamaliza na Biashara. Wote hawa wanahitaji pointi na wapo katika nafasi. Kwa hiyo tukisema kwamba labda tuangalie kwamba labda Namungo apoteze au Prison apoteze, tutakuwa tumejipoteza sisi wenyewe. Sisi Azam FC kama Azam FC na technical bench tunaangalia mchezo wetu husika, nini tumejipanga na malengo yetu yako wapi.